Unazungumziaje siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kiti chake cha urais?
Mimi nafikiri kitu ambacho tunaweza kusema kwa ujumla ni kuwa bora zaidi mazingira ya utawala, yani kwa kizungu governance. Kwa kweli katika siku 100 hizi tumeona mabadiliko mazuri katika eneo hilo la utawala, na yako mambo ambayo yanaonekana ambayo tunafikiri ni mazuri sana, lakini nafikiri yako mambo mengi ambayo bado hayajaonekana, lakini dalili zake tumeziona. Kwa hiyo mimi kama watu wengine napenda nitoe hongera nyingi kwa mwanzo huu mzuri, na kama alivyosema spika pale, tunachotakiwa kufanya sisi wengine ni kumwombea dua ili mambo yale ambayo ameanza aende nayo na amalize vizuri, na sisi tumpe ushirikiano ambao unatakiwa.
Naam, katika swala zima la katiba juzi ameongelea kwamba ni swala ambalo la kuliacha. Wewe kama wewe unaweza ukazungumziaje hilo pia?
Hilo nitalijibu kwa mtazamo wangu binafsi. Mimi nafikiri katiba katika nchi ni jambo muhimu sana, na tunaweza kubishana lini lifanyike, lakini ufanyikaji wake lazima uwe ni jambo muhimu sana kwa mtu kama rais. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri katika mambo muhimu katika nchi hii ya kufanya, moja ni la katiba, kwa sababu hata uongozi wetu unaathirika sana na ubora wa katiba yetu. Kwa hiyo ukiweka katiba unaweka mipaka ya kitu gani nani anaweza kufanya na kitu gani nani hawezi kufanya. Na hilo nafikiri ni muhimu sana kulifanya sasa hivi, hasa tukitazama hiki kipindi ambacho tumepita. Hakikuwa kipindi kizuri sana kwa nchi hii, kwa sababu kwa mtazamo wangu katiba haikutiliwa maanani. Kwa hiyo nafikiri katiba sasa hivi itiliwe maanani, na jambo la kwanza muhimu ni kuhakikisha kwamba katiba inafanywa ili tupate katiba nzuri mpya ili tuweze kuendelea mbele. Na hili kwa kweli litamjenga yeye na halitampunguzia chochote.
Tumeona leo imeazimishwa miaka 60 ya National Audit Office ya Tanzania. Wewe kwa miaka hiyo 90 unaweza ukazungumziaje hapa ilipo na huko nyuma ilipotoka ofisi?
Miaka 60 kwa kweli ni miaka mingi sana, na ukitazama kwa binadamu ni maturity. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba taasisi yetu imefikia utu uzima sasa, na kwa kweli hata ukitazama mafanikio yake yanadhihirisha utu uzima wake. Tumekuwa na mawanda makubwa mazuri, hakuna mwaka hata mmoja imeshindikana kudeliver zile ripoti kikatiba, na hilo ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile imekuwa taasisi hii kwa watu, nafikiri sasa hivi watakuwa kama watu 1400 na kitu hivi kidogo, ambao sio watu wachache. Kwa kweli taasisi chache sana hata private zinaweza kuwa na wafanyakazi 1400 wa ukaguzi. Hakuna taasisi namna hiyo, na kama ipo ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli ukitazama maeneo yote hayo ni tumepata hatua kubwa sana mpaka hii miaka 60. Lakini kama alivyosema pale miaka 60 ni mingi, lakini kuna taasisi zina miaka zaidi ya 100. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kujipima kama ilivyotazama pale mpango mkakati mpya huu, na hii mikakati iendelee ili kuhakikisha kwamba miaka 100 ijayo tunaongozwa vizuri na mipango mikakati kama hii, ili kuhakikisha miaka 60 ijayo taasisi itakuwa kubwa zaidi na nzuri zaidi katika nchi hii.
Unaionaje sasa wakati wewe ulipokuwepo na wakati saizi haupo kwenye taasisi?
Kwa kweli hiyo tathmini sifikiri kama itakuwa muhimu sana sasa hivi, kwa sababu ni miaka kama miwili tu tangu mimi nimeondoka, na sifikiri kama kuna tofauti kubwa sana, isipokuwa nimeona kwa mfano wiki iliyopita matangazo ya ajira. Kwa hiyo kuna watu wapya wanaajiriwa, na hilo ni jambo muhimu sana kufanyika. Lakini jingine hili la leo la strategic plan, kwamba sasa imefanya strategic plan miaka mingine mitano, ni jambo ambalo ni deliverable nzuri sana katika taasisi vile vile. Kwa hiyo hata katika miaka miwili hii unaona kuna mambo ambayo yamefanyika ni mazuri sana kwa taasisi hii vile. Kwa hiyo mimi naona ni kama legacy kwa ambao watakuja baadaye, wataona kama tulifanya kazi hii na ilifanywa vizuri.
Na Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Spika Job Ndugai amezungumzia muswada ambao utakuja kujadiliwa hapo baadaye, ambao muswada huo unahusiana kabisa na taasisi hii. Unaweza kuzungumziaje?
Ule muswada naujua vizuri kwa sababu nakumbuka mimi tangu mwenyekiti wa National Board of Accountants and Auditors tulianzisha majadiliano yale. Kuna mambo kidogo ya kubadilisha, lakini kwa ninavyoona mimi hakuna tofauti kubwa sana kati ya sheria iliyopo na sheria ile mpya ambayo iko katika hali ya mswada sasa hivi. Sisi kama wakaguzi kutakuwa na athari kidogo, lakini athari kubwa itakuwa kwa wahasibu wenyewe. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na athari kubwa sana, lakini kama alivyosema Spika, kuna fursa ya sisi kutoa maoni yetu wakati tutakapofika, na nina hakika ofisi itatoa maoni ili kuboresha mswada ule.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Kwa kumalizia, ungetoa wito kwa wakaguzi?
Wito wangu ni siku zote ni ule ule, jamani, kama tunapewa dhamana yoyote ile tuhakikishe kwamba tunaitendea haki kwa kufanya kazi kwa bidii sana. Mimi nawaambia watu kuna mambo matatu muhimu. Jambo la mwanzo, siku zako mbili zisifanane. Your 2 days should never be the same, ili ufanye daily improvements. Kila siku ufanye daily improvements. That is number one. Number two ni quantum of work. Kila siku ufanye kazi ya ziada. Kama hours zako ni 8 hours, hakikisha utafanya 8.5 hours, 9 hours, more hours kila siku. Jambo la tatu ni excellence. Excellence yani ukifanya kitu hakikisha unafanya katika ubora wa juu kuliko ubora wote ambao umeweza kufanya. Ukifanya hao mambo matatu katika kazi zako zote, mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Na huo wito huo nawapa watoto wangu wadogo, nawapa watu wazima, nawapa kila mtu ninayekutana naye, hao mambo matatu namwambia. Kwa hiyo ni mambo ambayo na mimi nimeamua leo niyaseme ili na nyinyi myazungumze kwa watu wengine. Nashukuru sana.